Kazi imeanza, kazi imeanza. Kombe la FA, Yanga, Simba na Azam zapewa vibonde. Vigogo wa ligi kuu Tanzania bara, Simba, Yanga na Azam wamepewa vibonde katika hatua ya kusaka tiketi ya 32 bora kwenye mashindano ya kombe la shirikisho la Azam. Katika draw iliyopangwa leo Novemba 29, imeshirikisha jumla ya timu 64 kusaka taji la Azam Sport Federation Cup. Mabingwa watetezi Yanga watakutana na Hang daraja la kwanza, wakati Simba wakikaribisha Tembo FC, mabingwa ligi ya mkoa wa Tabora, huku Azam wenyeji wa Alliance kutoka Mwanza. Kwa mujibu wa draw hiyo, mechi 32 za raundi tatu ambazo zitachezwa kati ya Disemba 15 hadi 17 mwaka huu ni kama ifuatavyo: Singida Fountain Gate itawakaribisha Arusha City, KMC itacheza dhidi ya ACA Eagle, Dodoma Jiji watavaana na Magereza FC, JKT Tanzania watacheza dhidi ya Kurugenzi FC, Kagera Sugar watacheza dhidi ya Dar City, Geita Gold watavaana na Singida Kulsa na Mungu watacheza dhidi ya Horon FC. Tabora United watavaana na Monduli Coffee ya Arusha, Coastal Union watacheza dhidi ya Greenland FC, EF watakuwa na Rospa FC, Tanzania Prison dhidi ya TRA Kilimanjaro, Mtibwa dhidi ya Nyakagwe na Mashujaa dhidi ya Mbunga FC. Hii ndiyo draw iliyochezeshwa leo kombe la FA, huku bingwa mtetezi akiwa ni Yanga mara baada ya kuondoka na makombe matatu msimu uliomalizika, yani namaanisha ligi kuu ya NBC, ngao ya jamii na kombe la FA. Lakini kwa msimu huu ngao ya jamii imeshakwenda kwa upande wa Simba. Tunasubiri kuona ligi kuu ya NBC nani atachukua kombe, kombe la FA nani atachukua kombe, huku Yanga akiwa anaenda katika mchezo hizo akiwa kama bingwa mtetezi.